Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba jeshi la nchi hiyo linasema kuwa limeuteka mji mdogo mashariki mwa Ukraine unaoitwa New York kama sehemu ya harakati zake kuelekea maeneo makubwa ya watu katika eneo la Donetsk. Jeshi la Ukraine halijathibitisha kutekwa kwa mji huo wa New York, likisema tu kwamba vikosi vya Urusi vinashambulia karibu na mji huo na maeneo mengine. Jeshi linafanya mashambulizi hayo kwa makabiliano yanayostahili na mapigano yanaendelea, lilisema. Ingawa ni makazi madogo tu, kuudhibiti mji wa New York kunaweza kuonyesha hatua nyingine kuelekea maeneo ya kati ya jimbo la Donetsk, Tolenski na Prokoviski. Inadhaniwa kuwa moja ya malengo ya Ukraine kuteka eneo katika eneo la Kursk nchini Urusi ni kuilazimisha Urusi kuhamisha baadhi ya vikosi vyake mbali na eneo la mapigano la mashariki. Hakuna dalili hadi sasa ya hilo kutokea, licha ya kamanda mkuu wa Ukraine Oleksandr Zelensky kudai udhibiti wa vijiji na miji 93 ya Urusi. Rais Volodymyr Zelensky alieleza hali ya vita vya mashariki kuwa ngumu, lakini akasema wanajeshi wa Ukraine wanafanya kila wawezalo kuangamiza vikosi vya Urusi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.